Chukua video, chukua video.
Twina thina mwe kanjo ino kote ngiri
Sawa, acha nikuulize tu swali moja. Acha niulize swali.
Mapendekezo ya wakazi hawa.
One time, one time.
Tupigwe risasi.
One time.
Kanjo wako na risasi. Pigwa risasi.
One time, one time, one time.
Tuko live, tuko live.
Tunatafutia watoto wetu kama nyinyi. Nyinyi ni akina nani? Pesa zetu ndizo zinawalipa. Pesa zetu ndizo zinawalipa. Tunakatwa mshahara ndio mli.
Tupigwe risasi.
Lakini si kwanza muwapeleke hosi.
Sijaiona hivyo.
Kanjo wanarushia watu mawe.
Wanavuja kwa wenyewe.
Wanarusha mawe.
Wezi wao.
Ati tunatetea bilionea. Nyinyi maskini na nyinyi.
Naitwa Joseph Ashila Mushishi. Kutoka kwangu mimi naitwa Nanduru. Na mimi nimeshangaa sana. Ati tumefikia mahali sisi kama vijana hatuwezi enda haso. Kwenye tunaenda haso, kanjo inatufuruga. Mimi kutokea kwa barabara, mimi nikakaa kando, nikaanza kuona venye kunaenda. Penye nilishangaa ni kwamba wanakimbiza mtu mpaka wanampata kwa nyumba.
Risasi.
Hapo hapo mwenye alikuwa ameshikwa alikuwa mbladhangu. Na mimi kuja hapa kwangu nilikuwa nakuja kumtetea haki yake. Na ninaomba sana, sana sana kuomba wewe gavana wetu Wamatangi. Kanjo kama tumefika hapo, hatuendi mbali. Jamani, hatuendi mbali. Sisi kama youth na watu wandogo, tupeni nafasi tufanye kazi. Gavana wetu Wamatangi, nakuomba sana, ninakusihi. Uweze tu kuongelesha haka City Council huku ya huku kwetu Limuru. Ipatie tu nafasi. Mimi nakumbuka ukiwaambia wakienda mahali sasa wafanye kazi yao taratibu, lakini wasitumie force. Juu force haiendi mahali. Tunakuomba tu uweze kuongeleshea so that tuweze kutoa kazi sisi kama vijana. Wazazi wetu ni Wakongo, hakuna mtu tunategemea. Sisi wenyewe ndio tuna watoto tunalisha. Hivyo sasa.
Naitwa Mary Njoroge. Shida yetu tunataka wafanyikazi wetu wameshikwa.
Oh, hold on, hold on.
Wenye wameshikwa wapelekwe hosi kwanza. Hiyo ingine tuongelelee kama wamepelekwa hosi.
Ni kitu mmekuwa na mvutano na Kanjo ama?
Na hii si police station. Wametuzoea.
Ni kuzoea. Wakikaka wanasema tunabeba vitu mnanunua zingine. Sisi tunatetea bilionea. Si hiyo bilionea ni yeye tunakula.
Huyo bilionea ndo ametuandika kazi.
Ni yeye tunakula, ni yeye ametuajiri kazi.
Huyo ndo ametuandika.
Na hiyo ni haki yetu.
Hawajaeleza, wametrespass, wameweka ngazi wakaruka juu, wakakuja na makasi, wakakata kifuli na wakajifungulia. Nahangaisha sisi kama vijana, tunalea watoto wetu na hizi kazi. Atupatie kazi juu hatutakuwa wezi, hatutakuwa wezi. Wanashika mtu wanasema wanataka 200,000.
Zitoke wapi?
Tuwatolee wapi?
Hawakusema, lakini tunaona ni mazoea yenye Kanjo imezoea kukuja ili wachukue mahaki. Inaitwa bribes. Hiyo ndio maana. Na juu sasa wananchi Wamekasirika na walikuwa on alert.
Wamekasirika.
Ndio waliona hapa siku zu wakatoroka, lakini walitukamatia watatu Na tena tukifika huko wamekamata wengine wako huko ndani.
Na wamekamata wengine.
Kwa wananchi wetu, zile viwanda sasa zimeanza kukuja Deia. Sasa tukiendelea na hii mwenendo, wanakuja wanavurugwa, si kesho watafunga hizo viwanda. Hawa watu wote sasa nitapeleka wapi? Unaona, itakuwa sasa ni shida na itakuwa ni baraa kwangu. Kwa hivyo sisi tuko hapa, hata kama sisi ni watu wa Kanjo pia lazima tuwajibike na tukue tuna protect zile viwanda ziko pale, ndio watu wangu wapate ajira. Kwa hivyo tunataka tuelezewe kinagaubaga sasa kutoka kwa municipal hapa, ni kwa nini watu wetu naelezewa ya kwamba wamepigwa na hata wanamwaga damu. Nataka nielezewe kibaga. Ya pili, wanaokuja pale mashinani ni ya muhimu kuja kama wako na uniform, kama wamevaa badge, hata kama sababu siku hizi tumetoka zile kanjo za zamani. Tumetoka ile ukora ya kuja na kuvuruga watu. Sasa tuko mwenendo ya kwamba tusemeshane, tuongereshane, kama kuna shida yeyote tunakuja pamoja tunatatua. Lakini sasa ikifika sasa imekuwa ni vurugu kati ya viongozi, wananchi. Sasa hata wakati kwani watu watachaguliwa na kina nani jameni?
So mimi hawa Kanjo tunakuwa tukifanya kazi wanatupata site. Wanakuja wanaanza kurukia huko juu, wanakuja kuchukua vitu zetu. Sasa tunashindwa, tutaitafuta pesa na amani. Wameshika wenzetu huko kwa barabara. Tunakujia wenzetu wanatushika. Hadi wanawapiga, niko na video hapa. Wanawatandika hapa. Hii si police station. Wanashikia watu wetu nini huku? Waambie waachilie hivyo ndugu. Si tunataka tu watupee majamaa wetu hapa. Wameanza kututandika, wanatupiga. Wameshika wenzetu huku. Si hadi huku ndani wamepiga. Bado huku wanapiga.
Nataka tuambie Mheshimiwa Papa wa Roma ya kwamba for a very long time sisi tumetumiwa, watu wametumia namba zetu kama Waluhya kubargain na kupata viti nchi ya Kenya, lakini tumesema 2027 pia sisi tumechanuka, pia Mluhya ako tayari kuja pamoja, and we are ready to pay any price to ensure that Luhyas are also united, are also on the table of bargaining to shape the politics of the Republic of Kenya. Mube tayari?
Bandu banje, mkiniona nikiwa hapa tukiwa na spika, tukishikana na Oparanya na viongozi wa Kakamega, tukiwa na G8, sisi tunasema ya kwamba kitu cha kwanza, Western is bigger than all of us. Anatupenda ama hatupendi? Anatupenda ama hatupendi bandu banje? Mumeona akitembea na sisi, mumeona akitembea kwa michango. Pia akiwa hapo tuko na Wycliffe Ambetsa, si ndio viongozi wetu ama namna gani? Weta anatuletea maendeleo na Oparanya anatuletea mambo ya kahawa. Mnasema waungane ama wasiungane? Hebu nione wenye wanasema Weta na Oparanya waungane, waungane, waungane. Tumesema ya kwamba Waluhya lazima tutakuwa pamoja na tunaongozwa na Wycliffe Ambetsa, tunaongozwa na Muda Shikali Kario. Sisi Waluhya tukue pamoja tuone maendeleo.
Fursa ya kuongoza, hujapatiwa nafasi ya kuwa mlalamishi namba moja. Kama wewe unataka kuwa mtu ya kulalamika, wachana na uongozi, keti chini. Ndio saa ile wale wanaongoza wakifika, unawauliza maswali. Wengi, na mimi nawajua, nyinyi mnawajua, Kakamega hii, sijui Bungoma, wako pale Trans Nzoia.
Hey, akishika foho, Mluya ameteseka, Mluya amefanya hii, Mluya sijui ni nini. Wewe mwenyewe binafsi na ni kiongozi, umewafanyia nini? Kazi ni kulalamika kila siku. Hey, bana Beru, sijui nini. Tafadhalini, ukiona kiongozi kama Nabii Nabwera anafika Nairobi, anatafuta marafiki, anawaambia kuja tusaidie kina mama, hao ndio viongozi watasongesha jamii ya Mulembe mbele. Mnasikia vile mnaambiwa mambo ya barabara, anawinda kule. Kila siku ako kwa ofisi yangu. Majority leader ananiambia, oh, kuna barabara fulani rais aliahidi, nisaidie tusukume. Kuna stima nataka tusukumane nayo mpaka ifike kwa watu wangu. Mambo ya maji, mashule. Hiyo ndio mambo viongozi wanachaguliwa kufanya. Sio mambo ya kulalamika kwa kila matanga. Unafika na kurukaruka. Ama namna gani? Safari hii tuwaambie kila mtu, wakati unakuja kuomba kura hapa Lugari, Kakamega, Western kwa jumla, weka rekodi yako kwa meza. Tujue umefanyia nini wananchi kwanza. Ama.
Kenya inaongozwa kwa wingi wa kura. Sisi hapa mkoa wa Magharibi tuko nambari 2 kwa wingi wa kura, lakini wakati ya kura ikifika tunasambaratika, tunaenda kwa vyama kidogo kidogo. Mimi nataka 2027 ikifika, kura ya Mluya akwe mama akwe mbaba iende kwa kikapu moja ya William Samoei Ruto.
Ndio tumekuja hapa kuhakikisha nyinyi mama zetu, kama una stock ya shilingi 2,000 hapa Lwandeti, unakimbiza magari kuuza nyanya, ukimaliza hii ukiongezwa 5,000, stoko yako inaenda wapi? Juu. Wakati tunafanya hii maendeleo, pia tunaunda urafiki, kwa sababu sisi kama jamii za huku Western lazima tuungane. Sisi hatutaki siasa ya matusi, tunataka siasa ya kuleta kila mtu pamoja. Tunataka siasa ya kupendana, siasa ya kujua wewe kama mama, hata ukiwa mtoto yangu au mama yangu au dada yangu, una haki ya kuwa na furaha kama Mkenya na kushirikiana na Wakenya wengine. Mumesikia vijana wanatokea ule Kitale, iko mwingine hapa Kakamega, iko mwingine hapo Bungoma, wakisimama ni kutupa sumu, sumu, sumu. Lazima washindwe. Keti na ndugu yetu Musalia, na nimewaambia nyinyi lazima tukubaliane. Uongozi wa nchi si sala siye bwami owikhala khali mulala yeng'ene. Semunyamwarakho kumatakho kane tawe. Kabaza kenga kabili kong'ene. Na tumekubaliana lazima tushirikiane. Mimi nawaomba mami leo nikiwa mbele yenu kama mtoto yenu, tafadhali, tafadhali tuwe na msimamo kama mama. Kwa hivyo nyinyi kama mama zetu, tunataka tuwe na msimamo kali kali ya jamii zetu, ndio watu huko nje watuheshimu. Tunataka kuona watu wetu mshike vipande, mjiandikishe kura, sisi tuendelee kutafuta marafiki, kwa sababu hata tukiwa wengi peke yetu hatuwezi. Katiba inasema lazima tukuwe na kaunti 24. Sisi jamii yetu tuko na kaunti 5: Trans Nzoia, Kakamega, Bungoma, Vihiga, Busia, tukiongeza Nairobi zinakuwa 6. Sasa lazima tutafute zingine 18 ndio tuweze kugonga hii kitu. Sasa kubali, wakati nikitembea kama nabii haonekani hapa, msiseme mbunge ameenda wapi, yeye anaenda kuwinda huko na papa. Na hiyo ni juhudi ya watu wa Kenya, hata wakulima wa hapa kwetu. Factory zetu za miwa, nyinyi huko mlikuwa na bahati, mko na Butali, mko na West Kenya. Ukiingia pale Nzoia, watu wameumia vilivyo. Hao wabunge wameshirikiana na bunge, wametengeneza.
Sasa Nzoia mwekezaji ameingia na inaanza kufanya kazi mwezi wa Disemba, mambo inakuwa sawasawa. Ile tu tunawaomba kwa kufanya hii maendeleo yote ni umoja wetu, tupendane tafadhali. Mimi ni wenu, nawaomba mnipe, si ombi kingine, naomba vitu viwili tu, maombi na mapenzi. Sio mapenzi ya kwa nyumba, mapenzi yangu kama mtoto wenu. Nikienda mahali yoyote najua nyumbani ninapendwa, nina watu, nikisungumuza tunatembea pamoja.
Mujue mko karibu na serikali, mumejongea karibu na serikali. Msikubali watu wa Lugari kuyumbayumba. Na serikali ya Lugari ya kule juu imeanza na hapa Lugari chini. Mshike mheshimiwa Nabii mkono. Mkitoka kwa Nabii tuangalie hii Western yetu. Tunataka tutembee nyumba moja, tutembee barabara moja. Baba wa Roma yuko na akitembea nyumba moja, tunataka tuulize swali pale juu. Sisi tutangoja 2032, lakini ukitaka kungoja 2032 tangulia kule. Kifagio ni wapi? Kitanda ni wapi? Mkubwa anaingilia wapi? Si tunataka 2027 hiyo namba 2, sisi tunatosha kupitia kwa Baba wa Roma ako hapo. Sisi tuangalie tuone hii kiti ya pili tukalie hapo. Wangapi wanakubaliana na mimi tutembee hiyo barabara?
Very good. Sasa wacha Baba wa Roma tunakuuliza.
Nabii nani? Na Bwera. Mimi ingekuwa hawa ni akina mama wangu, tuwatoe chini tuwapeleke wapi? Na hiyo ndiyo sababu tumekuja hapa siku ya leo. Yeye pesa yote ya Kakamega ya arudi nyumbani, abaki Nairobi. Mtapatia yeye tamu ya pili, muonyeshe tamu ya nabii.
Na mema siku ya leo, na kila mmoja abarikiwe na wewe kwa jina Lwandeti harambee, Mautuma harambee.
Kwa heshima amefika na lete mchango yao. Sisi tumekuja kutafutia kina mama pesa.
Kuja. Yeah. Tembo kutoka wapi nyimbo? Huyu DJ namna gani? Weka.
Wamama tunaweza, wamama tuna wote ni nini? Wote tunaongea mambo ya kutengeneza maneno. Tukifika kwa LC ni tano fresh kwa ugavana, si ndio? Very good. Nataka mshikize salamu zote. Gari oi! Mautuma Chekalini J. Mautuma.
Walimwacha pale hali mahututi, akiwe ngware mbaya ukapita pasta
Sisaidia.
Kuchie.
Haya.
Asante.
Watu wa Roma, huyu Wetangula ashikane na William Ruto, ashikane na yeye. Huyu Baba wa Roma anatosha ama hatoshi? Anatosha kutuendesha wapi?
Tutama. Tutama.
Kiuno hivi, shikako kiuno hivi, shikako kiuno hivi, shikako kiuno hivi.
Kuchie.
Haya, haya, haya.
Asante.
Watu wa Roma, huyu Wetangula ashikane na William Ruto, ashikane na yeye. Huyu Baba wa Roma anatosha ama hatoshi? Anatosha kutuendesha. Wapi
Tutama. Tutama.
vikelekele ya Papa wetu wa Roma? Huyu Wetangula ashikane na William Ruto, ashikane na yeye. Huyu Baba wa Roma anatosha ama hatoshi? Anatosha kutuendesha. Wapi vikelekele ya watu ya Baba wa Roma? Asante sana watu ya Lugari. Thank you very much. Haya, haya, haya. Wangapi Lugari? Wamama hoye! Wamama hoye! Ni wamama peke yake ndio hawana mpango wa kando. Hiyo ni kweli, si kweli? Ni wamama ambaye hawana mpango wa ka. Unafanya namna hii, angalia. Fanya hivi. Weka mkono juu. Wapi Baba Roma, tafadhali. Watembee na mtatembea na hiyo itakuja. Yeah. Mkono sasa niangalie. Good. Sasa wacha Baba Roma tunakuuliza.
Aya, Lugari oye! Lugari. Nabii nani na mimi ingekuwa hawa ni akina mama, tuwatoe chini tuwapeleke wapi? Na hiyo ndiyo sababu tumekuja hapa siku ya leo. Spika sana, yeye pesa yote.